Warembo wa shindano la kumtafuta mnyange wa Tanzania mwaka huu katika wilaya ya Kinondoni leo wamemkabidhi mkuu wa wilaya hiyo Ally Hapi kiasi cha shilingi milioni 1, ikiwa ni asilimia 10 ya mapato yaliyopatikana katika fainali ya shindano hilo Septemba 2 mwaka huu.
Diana Edward aliyeibuka mnyange wa shindano hilo na kufuatiwa na Regina Ndimbo na Nisia Piusi aliyeibuka ushindi wa tatu, alisema huo ni utekelezaji wa ahadi waliotoa kwa serikali ya wilaya hiyo, ikilenga kuchangia madawati katika shule mbalimbali za sekondari na za msingi za wilaya hiyo.
Mapato tuliopata yataweza kusaidia ujenzi wa madarasa, ambayo ujenzi wa madarasa utainua wanafunzi wenzetu, kwa sababu sisi tuliwezeshwa na kwa asilimia hii tunaenda kuwezesha wenzetu. Tukiwa binafsi tukasema tutumie hii hela kutumia vitu vingine, itakuwa sio vizuri. Warembo ni watu ambao wana ushirikiano, warembo ni watu ambao wanapenda wengine waendelee.
Tulipitia katika hatua ngumu, lakini hatimaye tumefanikisha. Kulikuwa na mabonde, milima, vikwazo, na tuliweza kupata ahadi nyingine zikiwa ni hewa. Wasanii maarufu waliahidi watawapa zawadi warembo, lakini matokeo wakaingia mitini. Wafanyabiashara wakubwa waliahidi watatoa gari mbele ya warembo, mbele ya waandishi wa habari ambao walihudhuria katika talenti, lakini wakaingia mitini.
Akizungumza baada ya kupokea fedha hizo taslimu, mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni, mbali na kufadhaishwa na ahadi hewa ya zawadi zilizotolewa na baadhi ya watu, amesema kitendo cha kutoa fedha hizo kitawaamsha baadhi ya watu wanaodhani kuwa kazi ya kuwatumikia Watanzania ni ya serikali peke yake.
Mheshimiwa Rais alitupa fedha milioni 755 za kujenga vyumba vya madarasa 40 kama na sita na tisa hivi. Tuna upungufu wa vyumba 1300. Kwa hiyo hichi mlichokifanya, mmeonyesha upendo mkubwa, mmeonyesha kujali, mmeonyesha kuguswa na mmeonyesha kuthamini juhudi za Mheshimiwa Rais za kujenga elimu bora katika nchi yetu.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.